Wanabiyuna min qabli, bora yalolisema mimi na mitume kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. E mja, hii ni katika tamko kubwa sana Bwana Mtume. Hata kwenye hija watu wameshughulika kuomba na kuomba kwa dhikri hii na hii, yeye akitufu Bwana Mtume la kulitoka kinywani kwake ni dhikri hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akifika uwanjani Arafa ni pahala pa kumtaja Mungu sana na kumwomba sana, basi Mtume yeye kinywani mwake atoka hii. Sahaba mmoja kustahimili bwana, akataka apate faida, akamwambia ya Rasulullah, sisi tumeshughulika hapa tunaomba na kutaja na hivi na hivi, wewe nimekaa chini yako muda mrefu, nimekusikia kauli yako ni moja tu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay. Kwa nini? Mtume akatamka tamko hili ya kwamba khairu ma qultu, bora yalolisema ana wanabiyuna, mimi na mitume wote, min qabli, kabla yangu ni dhikri hii. Kwa hivyo haya ni maneno makubwa zaidi kuliko mengine. Walamma kanat hadhihi alkalimatu alazimatu, na kwa vile limekuwa neno hili tukufu, bihadhihi almanzila, liko katika daraja kama hiyo, alalia, iliyotukufu sana, iko juu, min baini anwai dhikri, ukilinganisha kati ya namna nyingine mbalimbali za kumtaja Mungu. Bila shaka neno hili vile vile kama zilivyo ibada nyingine na kama yalivyo maneno mengine, lazima litakuwa ni neno taallaqa biha, limefungamana neno hilo ahkamun, na hukumu nyingi. Sio kama limekaa ovyo mtu atamka tu basi hivi vila, ndani yake lina falsafa. Wasara laha shurutun, na imekuwa neno hilo lazima liwe na shuruti. Kwa nini iwe mtu atamka maneno makubwa halafu neno lenyewe lisiwe na shuruti? Madhali faida yake kubwa, lazima liwe na shuruti kubwa mno. Walaha maana, na linalo tamko hili maana. Na maudhui yetu leo ndugu Waislamu ni maana ya la ilaha illa Allah. Walaha maana, na linalo tamko hilo maana, wa muktadhi, na hukumu hasa inaamuliwa kwamba neno hili hukumu yake ya mkato imekatwa kadhaa. Kama mtu amejikubalisha Muislamu halafu amejikubalisha ulimweni mwake, anakanusha kuwepo yoyote wa kuabudiwa ila anathibitisha Allah ndo mwenyewe, basi aelewe tamko hili linalo muktadhi, lina hukumu yake tamko hili. Falaisat kalimatun, halikuwa ni neno tukalu, lisemwalo, bilisani, kwa ulimi tu, fakat, basi ikawa basi. Wa hadhihi lkalimatu, na neno hili, yulinuha, wanalitangaza kwa sauti zao, almuslimuna, Waislamu wote duniani, fil adhani, katika kuadhini, lazima liwepo neno hili. Unaanza kushuhudia kwanza muadhini, unapoadhini baada ya takbira Allahu akbar, Allahu akbar, lazima ushuhudie kwanza ashhadu an la ilaha illa Allah. Na mwisho wa adhana unapoifunga unaifunga hivyo hivyo kwa la ilaha illa Allah. Kwa nini? Ina maana tuko pale pale kwamba Mtume kasema khairu ma qultu ana wanabiyuna min ba'di, ni tamko lilokuwepo la ilaha illa Allah, kwa kuikamilisha ndo ile mpaka mwisho wahdahu la sharika lahu, mpaka mwisho wake pale. Waislamu wanaitangaza kauli hii fil adhani wal iqama, na hata inapokimiwa sala neno hili lazima liwe ndo linamaliza iqama ya sala, la ilaha illa Allah. Wal khutabi, na kwenye khutba zote, si za Ijumaa, si za mihadhara, tamko hili mhadhiri, tamko hili khatibu lazima alitumie, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, halafu ndo aendelee na khutuba yake.
Hata tunapofunga ndoa, tunapoozesha, kadhi wetu wa Kiislamu katika maneno ya ufungaji wa ndoa lazima pale alitamke kwanza neno hili, alishuhudie kwanza, halafu utamsikiliza unachokisema sasa kilete. Lakini kama hakushuhudia mtu hivi, basi tuna wasiwasi naye kwamba huyu labda hana ikhlasi au labda si Muislamu, labda anatudanganya. Lakini kwanza lazima alitumie tamko hili wal khutabi, kwenye khutba zote. Wa hiya kalimatun, na hili ni neno, qamat biha al-ardu, imesimama kwa neno hilo ardhi, isingesimama ila neno hilo tu peke yake. Wasamawatu, na mbingu hivi unavyoziona zipo haziondoki, ni kwa neno hilo. Wa khuliqat, na vimeumbwa, min ajliha, kwa ajili ya neno hilo, jamiul makhluqati, viumbe vyote tukiwemo sisi binadamu tumeumbwa kwa ajili ya neno hilo. Wabiha, na kwa neno hilo, anzala Allahu, ndo ameteremsha Mwenyezi Mungu kutubahu, vitabu vyake kwa neno hilo kulitangaza. Wa arsala rusulahu, na akapeleka wajumbe wake kwa neno hilo kulitangaza. Wa sharaa sharaiahu, na akaweka Mwenyezi Mungu sheria zake za kuabudiwa yeye na matendo mbalimbali katika biashara, katika kuoana, katika kuachana, katika kuhukumiana, hukumu ya mwizi, hukumu ya mzinifu, hukumu ya mlevi, ni kwa ajili ya neno hilo. Wali ajiliha, na kwa ajili ya neno hilo, nusibatil mawazinu, ndiyo maana ukaona zimekunjuliwa mezani duniani na akhira vile vile. Lazima kuwe na mezani ya kupima amal za waja kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Wa wudhiat, na zikawekwa adawawinu, daftari maalum za kuandika amali za waja kwa ajili ya neno hilo tu. Waqama, na zikasimama suqul jannati, soko za kuipata pepo. Pepo yanunuliwa kwa kitu gani? Kwa neno hilo la ilaha illa Allah. Wannar, na moto umewekwa. Asili ya moto ni kufeli kutumika au kufeli kufahamika neno hilo la la ilaha illa Allah. Moto umewekwa kwa hali hapo kwa ajili hiyo. Wanqasamatil khaliqatu, na wamegawanyika viumbe, wako mbalimbali, miongoni mwao makafiri, miongoni mwao waumini. Faminhum kafirun wa minhum mu'minun, faminkum kafirun wa minkum mu'minun, miongoni mwenu kuna makafiri, kuna na makafiri. Mmegawanyika viumbe, si kitu chengine kilichokugaweni, mmegawanywa min ajiliha, kwa ajili ya neno hilo la ilaha illa Allah. Ila mu'minina, mmekwenda kwenye kundi la waumini, wa kufarin, na wengine mmekwenda kwenye kundi la makafiri. Wa anha, na kutokana na neno hilo, wa an huquqiha, na kutokana na haki zake, yakunu sualu wal jawabu, ndiyo yatakuwepo masuala na jawabu kujibu mtu akhira mbele ya Mola wake, akikosa mkalimani wa kumsaidia kwamba hapo unaambiwa hivi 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 hivi, ana kwa ana ina Mola wake kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wa alaiha, na juu yake neno hilo, yaqau thawabu, ndo utokezea malipo mtu akalipwa. Wa alaiha, na juu ya neno hilo, nusibatil qiblatu, kimewekwa mpaka kibla cha kuelekea watu wanaposwali ni neno hilo tu peke yake, kwamba la ilaha illa Allah. Kwa nini watu wote waelekee pamoja popote walipo duniani? Wa min haithu kharajtum, na popote mtakapotokezea kuwepo, au we Muhammad, wa min haithu kharajta, popote utakapotokezea kuwepo, fawalli, elekeza wajihaka, uso wako wewe kwanza, shatra almasjidi alharami, upande ulioko msikiti mtukufu wa Makka. Na nyinyi waumini pia, wa haithu ma kuntum, na popote mtakapokuwa na nyinyi vile vile, si Muhammad peke yake. Fawallu wujuhakum shatrahu, elekezeni nyuso zenu upande huo huo. Kwa nini? Kwa sababu Mola wenu mnaomwabudu ni mmoja tu, hapana vibla mbalimbali, hakuna huyu kuelekea huku na huyu kuelekea huku, itaonekana kama kwamba kuna tofauti ya ungu. Ile kibla kufanywa kimoja, basi maana yake ni kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wa usisatil millatu, Na ndio maana zikaasisiwa mila mbalimbali za dini mbalimbali. Kauli ya la ilaha illallah ndo asili yake. Wali ajiliha, na kwa ajili yake tamko hilo, jaradat suyuful jihadi, zimepambana zikakutana zikagongana panga za jihadi. Usifikiri pamepiganiwa chochote pale, pamepiganiwa. Wako wanaotaka kuthibitisha la ilaha illallah, na kikundi chengine kinakataa kata kata hilo, kinasema ajaala alalihata ilahan wahida. Oh, Muhammadi anakwenda kufanya waungu wote hawana maana. Ina maana hirizi zetu hazina maana vile vile, sio? Hatukubali. Ina maana mizimu yetu ya jadi pia haina maana, hatutaki. Ina maana ya kwamba karatasi zetu zining'iniazo milangoni hazina maana, hatukubali. Hivyo vita vimetokezea vya Badri, vya Uhudi, vya Khandaki, vya Hunaini na vita kwa ajili ya kitu kimoja tu, mpanga zimekutana za jihadi kwa tamko linagombaniwa la ilaha illallah. Wahia, na neno hilo haqullahi, ndiyo haki ya Mwenyezi Mungu aliyoiwajibisha ala alibadi, juu ya waja wake wote. Haqullahi ala alibadi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'an, haki ya Mwenyezi Mungu iliyo juu ya waja kawalazimisha wamwabudu peke yake na wasimshirikishe na chochote. Kwa hivyo la ilaha illa Allahu haqullahi ala alibadi, hii ni haki ya Mwenyezi Mungu iliyo juu ya waja, na yeye Mwenyezi Mungu kwa hao waja amejiwajibishia haki maalum lazima wafanyie, ni kule kuwaruzuku na kuwapa mahitaji yao mbalimbali. Ile ni haki ya kiumbe juu ya muumbaji. Fahiya kalimatul islami, basi neno hilo ndilo neno au ndo tamko la Uislamu. Hawezi mtu kukubaliwa Uislamu wake mpaka atamke tamko hilo, mpaka awe na shahada mbili. Tunamtamkisha hapa mtu akisilimu lazima aseme ashhadu an la ilaha illa. Kwanza lazima iwe hivyo, lazima ashuhudie kwa ulimi na moyo wake, na awe anaamini hivyo anavyosema la ilaha illa Allah. Hilo ni tamko la Uislamu. Wa miftahu dari salami, na ndiyo ufunguo wa kuipatia hiyo nyumba ya salama akhira. Ufunguo wake ni la ilaha illa Allah. Wa hiya, na tamko hilo kalimatu taqwa, ndilo neno hasa la uchamungu. Wal urwatul wuthqa, na ndiyo nguzo madhubuti isiyotenguka wala kutikisika hiyo. Wahiya, na tamko hilo kalimatul ikhlasi, ndo tamko pekee la kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada, kwamba hakuna mwingine isipokuwa yeye. Wabiha, na kwa tamko hilo takunu najatu, unapatikana uokofu wa mtu kuokoka minal kufri, kutoka ukafirini, wanari, na kuepuka na moto, walkhalasi, na kuokoka na mabalaa yote ya kidunia na akhira. Ni tamko hilo ndo litakalomvusha hilo. Man qalaha, mwenye kulisema neno hilo, usima damuhu, itahifadhiwa damu yake asiuawe. Sasa kilichomzuilia hapa asiuawe sasa ni tamko la la ilaha illallah. Mmepambana na kafiri vitani, ikafika pahala akaona kwamba umemzidi nguvu, akaona karibu utamuua, basi akaamua kulitamka tamko hili. Si kazi yako kumwambia kwamba wewe unalitamka kwa sababu ya kwamba unaona mimi nimekushinda, si kazi yako. Mtume kakataa kwamba asiwawe tena mja yule pale. Masahaba wamesikitika sana, oh, kanipiga dharuba nyingi mpaka ameona namzidi nguvu, sasa ndo anasema hivi. Mtume anasema naam, hichi ndicho kiingilio cha Uislamu. Akishatamka tamko hilo basi usima damuhu, imelindwa damu yake kumwagwa, wa maluhu, na mali yake vile vile haiwezi kuchukuliwa ngawira na Waislamu kwa sababu ya tamko hilo. Fi dunya, hayo ni hapa duniani. Akisema ni mkweli, akisema hali ya kuwa ni muongo, ama duniani akitamka hivyo basi. Wa idha kana muqinan biha, na kwa upande wa akhira itapokuwa yeye ni mwenye kuyakinisha akisemacho, min kalbihi, kwenye moyo wake, basi yeye atakuwa naja minan nari, anakwenda kuokoka na moto, fil akhirati, huko akhira.
Wadakhala aljanna, na ataingia peponi. Kama qala alayhi salatu wassalamu, kama alivyosema juu yake Mwenyezi Mungu na amani Bwana Mtume, fa inna Allaha harrama ala nnari, Mwenyezi Mungu ameharamisha juu ya moto, man qala, kwa yoyote mwenye kusema la ilaha illa Allah, tamko hilo. Lakini lataka ufafanuzi, ambao ufafanuzi huo ndo tumekusudia iwe ni zawadi katika kupata darsa hii ndani ya mwezi huu, ambapo tamko hili latarajiwa kutamkwa mara nyingi zaidi kuliko wakati mwingine. Kila wakati wafungaji wanatoa tamko lao, nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, na mbele wanaomba msamaha. Baada ya hapo wanamwambia Mola wao, nasaluka aljannata wa naudhu bika minan nar, twakuomba Mwenyezi Mungu pepo na tunajilinda kwako na moto. Na wameanza mwanzo kushuhudia kwanza kwa neno lile, kisha Mwenyezi Mungu anampa sifa zake kwa kumwambia Allahumma, e Mwenyezi Mungu, innaka afuun, wewe ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, na unapenda kusamehe, basi fa'fu anna, tusamehe sisi. Lakini mwanzo wamefungulia maombi, wamefungulia kila kitu kwa dhikri ya la ilaha illa Allah. Basi Mtume kasema fa inna Allaha harrama ala nnari, kwa hakika ukielewa ukisemacho, ama utapokuwa unatamka kikasuku, masala mengine sio maana yake useme tu. Ameharamisha Mwenyezi Mungu moto man qala, kwa mwenye kusema la ilaha illa Allah, lakini yabtaghi bidhalika. Mtume akaendelea mbele yake maneno hayo akasema, kayatamka maneno hayo anatafuta, anataraji, bidhalika, kwa maneno hayo kukipata nini? Wajha Allahi, radhi za Mwenyezi Mungu. Ama hapo ndipo itapomfaidia la ilaha illa Allah. Wa hiya kalimatun wajizatul lafdhi, enyi ndugu waumini, neno hili ni neno fupi kimatamshi, watamka hata dakika 5 hazifiki ushamaliza. Qalilatul harfi, lina harfu zilizokuwa chache mno, ukizihesabu ni kidogo mno. Khafifatun ala lisani, isitoshe ni nyepesi sana tamko lenyewe kinywani kutamkwa, hakubeba mtu mzigo mzito. Wallahi, kuchakua nyama ya mshikaki utahangaika kinywa, pengine nyama gombe lenyewe pevu kidogo au mafuta matupu mno, utahangaika wii, mwisho useme ah, balaa gani hili, nalitemelea mbali nyama hili, yani mdomo umechoka. Lakini tamko la la ilaha illa Allahu halitofika kuuchokesha mdomo, kwamba taya zinapata tabu, zimechoka, kama ulitafuna chewing gum wii hata. Khafifun au khafifatun, ni jepesi kalima hii, ala lisani, juu ya ulimi, lakini thaqilatun, ni zito mno neno lenyewe, fil mizani, katika mezani yako ya kutia thawabu. Ukitamka neno hilo, basi umetia vitu ambavyo utakuja kushangaa siku utaonyeshwa. Hii ni moja thawabu ya kutamka mara moja, na kama ni 100 utakuja kushangaa, huwezi kuamini kabisa kabisa kwenye akili yako kwamba malipo yako hivyo. Faqad rawa Ibn Hibban, kwa hakika amesimlia Imamu Ibn Hibani, wal Hakim, pamoja na Hakim, wa sahahahu, na Hakim akasahihisha, ala Abi Sa'id al-Khudri, masimulizi yaliyotokana na sahaba wa Mtume Bwana Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, an rasulillahi, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Katamka Abu Sa'id al-Khudri kwamba siku moja nimekaa na Mtume nikamsikia Mtume akisema, qala, Mtume kasema, tuko mbele yake pale makini kabisa twamsikiliza, akatwambia, mnajua, qala Musa alayhi salamu, Nabii Musa juu yake amani, alimwomba Mola wake akamwambia, ya Rabbi, e Mola wangu, alimni, hebu nifundishe mimi, shay'an, chochote kile, adhkuruka, cha kukutaja wewe na kukukumbuka wewe, nifundishe maneno nikiyasema basi niwe mimi nimekutaja sana na nimekuabudu sana na nimekukumbuka sana, wa aduuka bihi, na niwe nakuomba dua zangu kwa maneno hayo, au nikikutaka nakuita kwa maneno hayo, nifundishe jambo Mwenyezi Mungu. Musa alayhi salam anaomba hivyo kwa Mola wake. Na Nabii Musa kama tunavyojua daraja yake kwa Mwenyezi Mungu, Yeye Mola wake anasema wa alqaitu alaika mahabbatan minni, utake nini Musa kwangu ukose? Nimeweka juu yako mapenzi makubwa kutoka kwangu mimi. Akatamka tena kuhusu mtume wake, walitusnaa ala aini, na ili uhifadhiwe Musa chini ya ulinzi wangu, chini ya amri yangu, hakuna atakayekugusa, si Firauni wala Hamana, na kupeleka mpaka chini ya nyumba yao wakuokote na watakulea wenyewe. Walitusnaa ala aini. Isitoshe, Mola wake Nabii Musa anamtamkia tena Musa, anasema wa kana inda Allahi wajiha, na aliyekuwa mbele ya Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa, ana kipaji kikubwa, ni mtu mwingine Musa. Isitoshe, wakallama Allahu Musa taklima, amemsemesha Mwenyezi Mungu mtume wake Musa kwa maneno ya kiungu. Anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu namna gani kamsemesha. Hapa anataka Nabii Musa kwa Mola wake aliyempa vitu hivyo, anamuomba ya Rabbi alimni, hebu nifundishe mimi ya Allah, shay'an, lolote lile, adhkuruka, la kukutaja wewe mimi, wa aduuka bihi, na niwe nakuomba na kukuabudu na kukuita kwa neno hilo. Qala, Mwenyezi Mungu akamjibu mtume wake akamwambia, ya Musa, ewe Musa, qul, sema la ilaha illa Allah, kwa ule ulitaka la kuniomba mimi, la kunitaja mimi, la kuniita mimi, nakwambia sema la ilaha illa Allah. Ha, nimeomba nikidhani nitapata jambo kubwa au farumi ya maneno au niambiwe soma sura kadhaa kadhaa mpaka mwisho. Mimi ninaambiwa niseme la ilaha illa Allah tu. Qala, Musa akapeleka tadhalluli yake kwa Mwenyezi Mungu na tadharrui yake kwa Mwenyezi Mungu. Qala, akamuomba kwa unyenyekevu, ya Rabbi, e Mola wangu, lakini kwa neno hili sikatai, isipokuwa tu kullu ibadika yakuluna, kila mja wako katika waja wako nafahamu mimi wenzangu waliotangulia nyuma na nilio nao sasa na watakuja baadaye, wanasema neno hili ya Allah. Mimi mmeomba mpate kitu rasmi cha kukutaja wewe na kuabudu wewe. Kullu ibadika, waja wako wote, yakuluna hadha, wanatamka neno hili. Qala, hapo ndipo Mwenyezi Mungu akamjibu Nabii Musa akamwambia, ya Musa, ewe Musa, lau anna samawati sab'i, laiti kama ingelikuwa mbingu saba, wa amirihinna, na yoyote yule ambaye anaziimarisha mbingu hizo, ghairi, kama kuwa kuna mwingine zaidi yangu mimi, namchanganya hapo, isipokuwa mimi najitoa, mimi silinganishwi na lolote na chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Lau anna samawati as-sab'i. Musa, tega sikio vizuri usikilize kuhusu la ilaha illa Allah niliyokutunukia, kwamba umeniomba kitu nimekupa, hali ya kuwa wewe wa alqaitu alaika mahabbatan minni, wewe walitusna ala aini, wewe wakana inda Allahi wajiha, wewe wakallama Allahu Musa taklima, ni wewe. Leo hii mtume wangu utake jambo kubwa kama hilo, mimi nikadharau, nikuteremshe chini, nikupe kitu kidogo kisichokuwa na thamani? Basi ninakwambia kuhusu la ilaha illa Allah, lau anna samawati sab'i, laiti kama mbingu saba, wa amirihinna, na yoyote mwenye kuziimarisha, laiti ingelikuwa yuko muimarishaji, lakini hakuna, ghairi, isipokuwa mimi. Mimi najitoa, nakaa kando. Wal ardhina, na ardhi, as-sab'i, zote saba. Nakwambia laiti vyote hivyo, ardhi na vilivyomo, mbingu na vilivyomo kwenye ardhi, kwa akili ya binadamu anavyovijua, twamtajia anavyovijua baadhi tu, kuna vingine havijui vimo. Binadamu anajua kwenye ardhi mna majabali yamezuia ardhi. Binadamu anajua katika ardhi chini huko kuna maji, chini kuna petroli, chini kuna dhahabu baharini, kwenye ardhi kuna mambo chungu nzima. Hata maiti zetu wameshalala huko chini ya ardhi hapo. Alam naj'al al-ardha kifata, je, mtakataa kama sisi hatukuifanya ardhi ni chombo cha ajabu? Ahyaan, kimewahifadhi walio hai, wa amwata, na hata maiti vile vile tumehifadhi hivyo. Kwa hivyo laiti kama vitu vyote hivyo, na huko juu mbinguni Huko juu mbinguni kuna maburuji, maburuji ya nyota kubwa kubwa na ndogo ndogo, zimemiminwa mithili ya maziwa yaliyomwagwa. Wanasayansi wanasema hatuna cha kusema kuhusu nyota tena hizi tu za samaa dunia tuzionazo, isipokuwa mfano wake ni mfano wa galaxy la Milky Way, liko namna ya maziwa yaliyomiminwa, uncountable, huwezi kuhesabu bwana. Na katika baadhi nyota hizo dunia yetu ni kitu kidogo sana, kinaweza kuingia hata mara milioni 1, mara milioni 10, mara bilioni, kwa sababu ndogo sana. Basi Mwenyezi Mungu anasema lau anna samawati sab'i wa amirahunna wal ghairi wal aradhina, na ardhi zote saba zingelikuwa fi kaffatin, zimo fi kaffihi, zimo katika hazina yake ya kiganja chake cha kupimia. Mathalan, kila mezani ina viganja viwili, kiganja kimoja kinawekewa vile vyombo vya kilograms na upande wa pili nautiwa hiyo bidhaa yenyewe. Basi ichukuliwe ardhi na mbingu na vilivyomo vyote vikae katika upande mmoja wa mezani. Wala ilaha illa Allahu, na tamko la la ilaha illa Allahu likae fi kafatin, kwenye kipande chengine cha kisahani cha mezani. Nakwambia Musa mtume wangu, malat bihinna, lazima uzito utakwenda kulala kwenye tamko la la ilaha illa Allahu. Mbingu saba na vilivyomo, ardhi na vilivyomo vitabebwa kaa kitakataka, viko juu, na huku tamko hili limezama chini. Mbingu saba hazina uzito wowote kulinganisha na la ilaha illallah. Ardhi hazina uzito na vilivyomo. Musa, fahamu hivyo. Umetaka jambo, wanaambia nini? Wanasema watu wote neno hilo, wamepitana watu basi kwenye kusema neno hilo, hawawi wenye daraja moja ya kulipwa. Wako wanaosema maskini za Mungu hawakufahamu neno hili, hivi wanajitesa na kujirusha na kujitupa na kujibata, wao kwenye akili yao wanafanya jambo kubwa sana kwa tamko hilo. Matokeo yake halipatikani alfadhi zake za maneno. Hakuna pahala penye haraka mbili za mada, hakuna pahala kwamba hii ni lamul jalaliya. Kwa mujibu wa fani ya kiraa ina haraka mbili hii, madhali usimami tahamaki, maneno yamekuwa ovyo, husikii hata lafdhi moja, ila vishindo tu, vishindo tu. Maskini hawakuelewa neno hilo lipo, hawakuelewa uzito wa neno hilo, hawakujijua maskini, wamo tu, na dunia imewacheka. Wakifanya fensi watu, basi huchukua watu wa tarika na dhikri kama hizo wakazitia katika jumla ya vichekesho, kwamba na watu kama hao watiwe kwenye gari wapite kadamnasi ya watu, watu wanacheka kuangalia vihoja vyao, vishindo vyao, hakadha. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyodharauliwa namna kama ile. Hawakuelewa watu wanafanya nini. Laiti wangejua cheo chake. Nabii Musa ameangusha chini kwa maneno gani? Kwamba lakini kullu nnasi yakuluha, watu wote wanasema maneno hayo. Mwenyezi Mungu akamwambia, laiti kama mbingu na ardhi vingekaa upande mmoja wa mezani na la ilaha illa Allah ikakaa upande mwingine wa mezani, basi Mwenyezi Mungu anamwambia kwa sababu ya uzito wa la ilaha illa Allah wa hadhi, basi anasema ya kwamba la rajaha bihinna, tamko hili lingezidi, la rajaha bihinna walaha ruknani. Na tamko hili la la ilaha illallah katika sheria sasa tulifahamu, tutakapolitamka lina nguzo mbili. Kila ibada lazima iwe na nguzo na sheria zake, na neno hili lazima liwe na nguzo, si kama utajisemea ovyo tu, si kama uruke ujibwate ukapana. Lina nguzo mbili. Arruknul awwal. Sasa ndo tunaishi enyi ndugu Waislam katika kiini cha ile maudhui ya maana la ilaha illa Allah. Sasa hapa tulipo uwe makini zaidi kuliko ulivyokuwa mwanzo. Sasa uhudhurie zaidi kuliko ulivyohudhuria mwanzo, kimoyo, kiakili na kila kitu. Arruknul awwal, nguzo ya mwanzo ya la ilaha illa Allah, annafyu ni ukanushaji, unakataa. Wa huwa nafyul ilahiyya, mja unapotamka la ilaha Unafanya nini wakati huo? Anafyu ilahia, unakataa kuwepo kwa Mungu yoyote, si mbinguni si ardhini. Amman siwa Allahi, kutokana na asiyekuwa yule Allah unakataa. Na ukikataa hivyo umefanya jambo kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwamba umemthibitishia uungu. Lakini kama hukuelewa maana hii, ikawa tamka mara elfu mara laki, na halafu unapopahala pa kwenda kutizamiwa ramli ya siku yako ya harusi na safari yako iweje, ama hapo umechukua madaraka ya Mwenyezi Mungu ya kutambua siri peke yake, umekwenda kumkabidhi kiumbe wake asojua hata mgongoni kwake kuna nani na nani huko, sijui hivyo. Kama mkunambia nyinyi mlioko mbele yangu, mimi sijui nyuma yangu kuna nani nani huko, amekaa vipi, sijui. Na kama kuna mtu atataka kumdhuru sasa hivi sijui, mpaka niambiwe. Ni mgongoni tu. Wachilia mbali siku ya tatu katika dunia, wachilia mbali siku ya 10 katika dunia, wachilia mbali mengineyo, mgongoni kwake huyo mwenye kupiga ramli hajui, na ndani ya nyumba yake hajui watu wanafanya fidhuli gani na feeli gani, na ramli zake za kuwatazamia watu mambo makubwa makubwa ndani ya nyumba yake, anakuja kushtukia mambo yameharibika siku moja. Hii ni nguzo ya mwanzo, enyi ndugu waumini. Unapotamka neno hili uhakikishe kwamba uko safi, hufanyi stihizai hata chembe kumfanyia Mwenyezi Mungu. Usije ukasema unakanusha, kumbe kwa hala kwengine uchochoroni huko unathibitisha kwamba yupo mwengine mwenye uwezo wa kuabudiwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Yaani unafanya kama Makoreshi, ajaala al-alihata ilahan wahida. Ina maana ya kwamba ukikaa katika biashara zako, chini ya mchago wako pale unapowekea pesa pale kwenye sefu yako ya draw yako pale, huamini kisha huamini, lazima kuwe kuna ngekewa ndani mle, au kijihirizi fulani hivi kimeandikwa andikwa, ndo cha kukupa baraka hicho, ndo cha kuwavuta watu waje kununua hapo. Huwavuti we kwa namna kama hiyo, utawavuta kwa tabia zako bwana, na maneno mazuri na usamehevu wako ulionao katika biashara zako, watu naishi nao vipi? Wa alafa baina qulubihim, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuunganisha kati ya nyoyo zao. Hata wewe Muhammad kukupenda, kukuamini, kazi kafanya Mwenyezi Mungu, hukuifanya wewe. Lau anfakta, hata kama ungelitoa ma fil ardhi jamian, vilivyomo katika ardhi vyote, ili watu waje upande wako, ili iwe ni kama rushwa au mrungura unawafanyia kampeni watu wakupende, wakuamini. Mimi nakukatalia Muhammad kwa jambo hilo, hakuna mwenye uwezo nalo ila peke yangu. Ma alafta baina qulubihim, usingeweza kuziunganisha kati ya nyoyo zao, watu wakakupenda wakakuamini na wakapendana wao kwa wao vile vile, na wakawa wako tayari wafe mwanzo wao kabla yako wewe. Walakin Allah alafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyetia mapenzi baina yao, sio wewe wala sio mwingine. Ruknu, nguzo ya mwanzo ya la ilaha illa Allah, annafyu ni kukanusha. Unakanusha nini? Wa huwa nafyu lilahiyati amman siwa Allahi, unakanusha katika ardhi hii na kwenye mbingu kuwepo Mungu yoyote wa kuabudiwa ukimwacha Mwenyezi Mungu Allah. Hapa ina maana Isa hutokubali kuitwa mwanawe Mungu au Mungu mwenyewe. Abdul Qadir Jailani hutokubali kumuita ya Abdul Qadir adrikni, hutokubali kumuita ya Aliyu, ya Aliyu adrikni. Kwa sababu gani? Umekataa ndani ya moyo, unakataa kwenye ulimi, unakataa kimatendo, na unasema kwamba nitakufa na itikadi hii. Sheti uelewe nguzo hii ewe Muislamu, kwamba katika maneno ya mwako ya mwanzo la ilaha illa Allah, maneno ya mwanzo unakataa kwanza, halafu unathibitisha mbele. Min sairi lmakhlukati, kutokana na viumbe mbalimbali unamkanushia Mwenyezi Mungu kwamba la ilaha, hakuna Mungu mwingine. Waruknu thani, na nguzo yake ya pili neno hili al-ithbatu, ni kuthibitisha. Kwanza umeanza kukataa la ilaha, halafu unafanya ithbati, ila Illa, unavusha isipokuwa yupo mmoja, isipokuwa yupo mmoja. Man huwa? Man huwa? Allah. Unamweka mbele pale, la ilaha, hakuna yoyote Mungu afai kuabudiwa kwa haki ya ibada hasa illa, alafu unathibitisha, unavua kusema la ilaha, unaivusha sasa, unasema isipokuwa yupo nani? Allah. Hii arruknu thani ni nguzo yake ya pili. Alithbatu ni kuthibitisha. Unapothibitisha hivyo, thibitisha kwa kuwa ni mkweli, usidanganye. Unapothibitisha kwamba yeye ni peke yake, usije ukaonekana tena baadhi ya mahala unapiga magoti kwenye masanamu, unapiga magoti kwa mambo mengine, uko tayari kuhukumiwa au kuhukumu kwa sheria ambayo si ya Mwenyezi Mungu. Hukuthibitisha kumbe. Kumbe ulikuwa ukidanganya, unafanya stihizai, na unamfanyia nani stihizai hii? We umesema la ilaha, halafu baadaye yuko mtu anakupa sheria mpaka namna ya kumwabudu Mola wako, sheria ya ibada ambayo hukuiona kwenye Qur'ani, hukuiona katika mafunzo ya mtume aliyemtuma Mwenyezi Mungu, halafu unakubali kuwa hiyo ni ibada, na unapoteza wakati wako, unapoteza mali yako, na uko tayari kushindana kwamba hivi ndivyo tumekutana wazee wetu. Ala, ile tamko lako la la ilaha, kwani hukulifahamu maana yake? Bwana, ulikataa bwana, kama yuko yoyote atakupa ibada ili wewe uabudu ila Allah peke yake bwana, ndio maana yake la ilaha. Na ulipothibitisha illa Allahu, isipokuwa wewe utapokea amri za ibada kwa mmoja tu bwana, hutokuwa na waungu wawili watatu, utaipokea kwa mmoja tu. Kwa hivyo wewe safu yako ni Qur'ani na Muhammad ndio umekaa naye pamoja. Wa huwa ithbatul ilahiyati lillahi, na kuthibitisha huku ni kuthibitisha uungu kwa Mwenyezi Mungu subhanahu, aliyetakasika na kila dosari au kila makosa au kila upungufu. Ndiyo maana kwa peke yake, kwa sababu ametakasika na upungufu, kwamba labda wa hasha lillahi an yakuna dhalika, labda miaka mingi imepita, kwa hivyo zama zimemchukua Mwenyezi Mungu, kachoka sana sasa hivi. Sasa kuchoka kwake, kuna baadhi ya viumbe hata hawajui huko waliko, huko ulimwengu wa tatu wa kidunia huko, hata hana habari kama watu wanapata tabu ya maji, wanakwenda masafa marefu na maji. Usifikirie hivyo. Si kama Mwenyezi Mungu zama zikipita zinamchukua mpaka anakuwa short sighted, hao ni vizuri. Au sasa ukimsemesha inabidi upayukwe sana, ya Allah, maana mwanzo ukienda polepole, sasa imekuwa miaka mingi kizee sana, basi sasa inabidi tumsemeshe kwa nguvu sasa. La hasha, hakuna kwa Mwenyezi Mungu hayo. Wa idha sa'alaka ibadi anni, Muhammad, akikuuliza waja wangu kuhusu mimi, nataka uambie katika hali zote maisha yao, wasijokadhani kwamba mimi iko siku zama za ulimwengu zimenichukua, kwa hivyo nimekongeka. Waambie fa inni, hakika mimi karibun, ni karibu sana na mwenye kunita na kuniomba, tena niko tayari ujibu, naitikia mimi da'wata dai, wito wa muhitaji, dua ya muombaji, tena idha daani, wakati ule ule anaponiomba, popote alipo, kama kazama yuko baharini huko, kama chewa ndo kesha mmeza, yumo ndani ya tumbo la samaki huko huko, na aseme na mimi, na siwe na haja ya kupiga makelele. Waambie watu irba'u ala anfusikum, zihurumieni nafsi zenu, fa innakum la tad'una asamman wala ghaiban, kwa sababu mnaomuita na kumuomba si kiziwi wala hayuko mbali na nyinyi, yupo karibu na kukurubia kwake. Basi kwa kuikurubisha akili yako fahamu, wa nahnu aqrabu ilaihi, na sisi tumemkurubia zaidi huyo mja wetu binadamu, min hablil waridi, kuliko hata ule mshipa wake wa kuvutia pumzi. Basi ule uko mbali, sisi tunamjua zaidi binadamu. Mwache aseme tu, mwache atake atakacho tu. Wa huwa ithbatu ilahia, na huku ni kuthibitisha uungu Kwa nani? Lillahi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Unathibitisha kwamba yeye ni peke yake, kwa sababu ana sifa ya kutakasika na kila aina ya upungufu. Hafikwi na utu uzima akataka msaada, hataondoka duniani kwamba kishakufa kwamba sasa watu hawana Mungu wangoje mpaka apate mwingine. Hivyo vitu vyote haviko kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya subhana, ametakasika. Wa bihadha, na kwa maneno haya sasa ya kukanusha na kuthibitisha, yatadhihu maanaha, hapa ndipo inapojiweka wazi maana ya la ilaha illa Allah. Wa bihadha, na kwa tafsiri hii na kwa nguzo hizi mbili, hapa ndipo inapojiweka wazi maanaha, maana ya kalima hii. Maana yake nini? Wa annahu albaraatu, maana yake ni kujitenga, maana yake ni kuepusha, maana yake ni kutakasa, minashirki, kutoka katika kushirikisha, walmushirikina, na mtu anajivua na washirikina, wa ikhlasu libadati, na anakwenda kuitakasa ibada lillahi, kwa Mwenyezi Mungu peke yake, wahdahu, peke yake. Hii ndiyo maana inokaa wazi sasa. Wa hadha maana qauli lkhalili, na hii ndiyo maana ya tamko la kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahimu alayhi salamu, li abihi, alipotoa tamko hilo kumwambia baba yake, wa qaumihi, na kuambia kaumu yake. Alisemaje Nabii Ibrahim? Innani, hakika mimi mnielewe wazazi wangu nawe baba yangu, baraun, najitenga mbali mimi, ninatakasa, mimma taabuduna, kutokana na vitu ambavyo nyinyi mwabudia, illa, isipokuwa ninavusha ibada pahala pamoja tu nitaendelea, lakini pengine popote napakataa. Innani baraun, mimi najitenga, najiweka mbali, mimma taabuduna, kutokana na yote ambayo nyie mwabudia, illa, isipokuwa mimi nitathibitisha pahala pamoja, alladhi khalaqani, kwa yule aliyeniumba, hapa ndo nitaweka ibada. Asili ya kuwa Mwenyezi Mungu anathibiti katika uungu, jambo la kwanza ni kuumba. Yoyote asiye sifa za kuumba hafai kuabudiwa, hafai kuitwa Mungu, kwa sababu sheti aumbe kwanza. Tena kuumba kwenyewe asikopie akatumia material ya zana ambazo Mwenyezi Mungu tayari ameumba. Iwe yeye afanye kama Mwenyezi Mungu alivyofanya. Mwenyezi Mungu amefanyaje? Badiu as-samawati wal ardi, yeye ni mvumbuzi bila ya design, pahala fulani kaiona akakopia. Badiu, kavumbua mwenyewe, kazusha mwenyewe, plan ni yake mwenyewe, hakuiona pahala ya mbingu na ardhi. Hivi kataka mbingu ziwe hivi na zikawa vile vile zilivyotaka awe yeye, alivyotaka ziwe hizo mbingu. Wa huwa maana qawlihi, na hii ndiyo maana tamko lake Nabii Ibrahim pale aliposema innani bara'un mimma ta'buduna illa alladhi khalaqani fa innahu sayahdini, isipokuwa yule ambaye ameniumba mimi, kwa hakika yeye sayahdini, ataniongoa mimi. Muda gani mnamaliza mambo yenu hapa? Maana viwanja hivi vinakuwa si vyenu sana, maana kuna muda maalum. Naam, kwa dakika 5 eh? Basi nadhani tunalingana saa zangu na yenu. Ewa basi mambo haya kwa hakika hayataki haraka, haya pole pole kabisa. Maudhui sikufika nayo popote, na kurasa 22 hivi sasa niko katika kurasa nambari 9 katika 22. Kwa hivyo inabidi lazima nisite, kwa sababu cha kuheshimiwa ni wakati, na ni kweli saumu si kitu kuchezea chezea puzi puzi. Watu wako mbali, wanaishi mbali, wanataka wawahi wende, watu wanataka mashamba huko Bububu na wapi Fuoni na wapi. Inabidi tuwaheshimu, tuwape nafasi, na tukiendelea wao watasema na mimi nitaka hapa hapa, na alafu tunawapa tabu. Lakini siku zipo, wakati wote ule mambo yakitayarishwa nikajulishwa na mapema na watu kama wamependa niendelee na maudhui hii ili nizikamilishe zile kurasa 22 nilizoziandaa, basi insha Allah apendapo Mwenyezi Mungu wakati wote nitakuwa niko tayari kuja hapa na kuzikamilisha.
Lakini kwa leo kwanza na tuache hapa, na kabla ya kutawanyika kwa dua, nimepewa ujumbe ni utangaze kwenu, ujumbe unaosema Ustadh, waandalizi wa muhadhara huu wana madrasa yao ambayo ina hali mbaya, haina madirisha na pia inabubujika maji kwa chini. Kwa hivyo wanaomba msaada kwa Waislamu, na hiyo madrasa ipo hapa karibu na hichi kiwanja. Wabillahi tawfik. Huo ndio ujumbe uliokuja. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil.
وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. صدق الله العظيم.